Klabu ya Arsenal the Gunners imelazimishwa sare na Brighton 1-1. Kwenye huo mchezo Declan Rice alipewa kadi nyekundu. Kama ulikuwa haujui, katika karia yake ya soka ile ndio ilikuwa mara yake ya kwanza yeye kupewa kadi nyekundu. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula. Mada mezani ni kuhusiana na klabu ya Azam FC juu ya kile ambacho kinazungumzwa. Yusuf Dabo, je, Azam wataachana naye? Kama wataachana naye ni sahihi? Lakini pia tutaiangalia Azam kiujumla, ni kitu gani ambacho kina shida kwenye hiyo klabu. Nadhani hata wewe unajiuliza na unakosa majibu. Data Sports TV ina majibu ya maswali hayo ambayo wengi wanajiuliza. Mwenye kujibu maswali hayo ni brother Geoffrey Mwamnyanyi. Twende moja kwa moja kujua nini ambacho kinaisumbua klabu ya Azam FC. Brother, kwema?
Sawa.
Namshukuru Mungu.
Silalamiki. Umeipa kipande mimi nikimalizie. Umemtaja Declan Rice kwamba ni kadi yake ya kwanza nyekundu.
Yes. Ya kwanza nyekundu.
Umenikumbusha, sijui kama ulimshuhudia au ulikuwepo. Mtu mmoja anaitwa Madaraka Suleimani, unamsikia, mzee wa Kiminyio, alicheza Simba, alicheza CDA Dodoma.
Wewe unamsikia. Yes. Yeah.
Na yeye kwenye karia yake yote mpaka anamaliza kucheza mpira akiwa na miaka 42 alikuwa kapata kadi nyekundu moja tu,
Yes. Oh.
kadi nyekundu moja tu, na yenyewe ilikuwa ni ya kusababishiwa. Sasa kama Declan Rice hatopata kadi nyingine, inawezekana naye akawa na historia kama ya Madaraka Suleimani, mzee wa Kiminyio.
Kama Madaraka Suleiman. Yes. Taarifa zinazagaa mitandaoni kwamba Azam wanaachana na Yusuf Dabo, Azam wataachana na Yusuf Dabo. Sisi Data Sports huwa hatuongelei vitu ambavyo bado havijatimia. Ndio maana tunaiweka kwenye tetesi, na hii itaendelea kuwa kwenye tetesi mpaka pale ambapo Azam wao wenyewe watathibitisha.
Naam.
Lakini tumwangalie Yusuf Dabo tangu atue Azam mpaka hivi sasa, kama kweli ile ambalo linazungumzwa litakamilika, kwa maana Azam wataachana na Yusuf Dabo, ni sahihi Azam kuachana na Dabo?
Unajua makocha kuachana nao sio shida, na makocha kuendelea nao pia sio tabu.
Yes. Sahihi.
Jambo la msingi ni kwamba timu huwa ina malengo, na mtu mama anayetekeleza hayo malengo au anafanya malengo yatimie, center ile beam, ile nguzo, anakuwa ni mwalimu kwa sehemu kubwa.
Yes.
Azam FC ni moja kati ya klabu ambayo inafanya uwekezaji mkubwa sana. Nafikiri tukiulizana leo timu iliyokuwa na uwanja wake ya kwanza kabisa kwa ngazi ya klabu ambayo naizungumza ni Azam FC, ambao hata vigogo wa nchi hii kwa maana ya Simba na Yanga bado wamelazimika kwenda kupata hifadhi ya kucheza kwenye uwanja wa Azam Complex.
Yes. Azam. Yes. Yes. Yeah. Uwanja wa Azam. Yes.
Azam FC ndio klabu ambayo nafikiri tangu wewe umeisikia imepanda, hujawahi kusikia kuna mchezaji anaidai Azam FC kawapeleka labda FIFA ana madai kiasi ambacho labda Azam FC wametumiwa onyo au barua labda ya kufungiwa kufanya usajili.
Yes.
Azam FC wamekuwa na hiyo consistency.
Yeah.
Tafsiri yake ni kwamba Azam FC hawateseki na kitu kinaitwa fedha.
Yes.
Hawateseki nacho. Hizo fedha wanazo. Wakitaka mchezaji Azam FC wanaweza wakamchukua. Labda pia kwa kuheshimu tu misingi ya fair play. Inawezekana mara nyingine wanaweza kawa wanaangalia sema anyway ngoja tuache, lakini mimi ninao uhakika asilimia zaidi ya 90 kwamba Azam anaweza akamchukua mchezaji yeyote mahali popote, kwa sababu hiyo fedha wanayo, kwa sababu ukubwa wa brand ya Azam ni mkubwa sana.
Wanayo. Yes. Yes.
Kuna nyakati niliwahi kuandika kwenye page yangu ya Instagram kwamba brand ya Azam FC ni kubwa, na Azam FC wanatakiwa kuitendea haki hiyo brand kwa sababu brand ya Azam ni kubwa.
Yes.
Nilikuwa na maana ya ile brand ya Azam. Unapohitaji Azam FC huwezi ukaitenganisha na Azam kwa maana ya ujumla wake, makampuni yote yaliyo ndani yaliyo chini ya Bakhresa.
Ujumla, yes.
Ukienda sijui kwenye viwanda, ukienda wapi, ukienda wapi, kwenye media, na ukija kugusa Azam FC, haya yote yanaingia ndani ya mwamvuli mmoja.
Mmoja. Yes.
Na ndio maana zao la Azam FC ni matokeo ya wafanyakazi wa Azam FC. Kwa hiyo wakati wafanyakazi wanapata muda wa kufanya mazoezi na nini, likaja wazo la kuitengeneza Azam FC.
Yes. Azam FC.
Sasa kwenye kuutenganisha, inatenganishwa kwenye namna ambavyo inaendeshwa, kwa maana ya wale viongozi. Ingawa ndani ya uongozi umo, ndani ya viongozi wako viongozi ambao pia wanaendesha maeneo mengine ya makampuni ya Bakhresa.
Yes.
Sasa hoja kubwa hapa ni ukubwa wa Azam FC, uwekezaji wa Azam FC, mafanikio ya Azam FC na uhalisia wa Azam FC.
Okay.
Ukichukua brand ya Azam ilipaswa kuiana na kinachofanyika ndani ya club, kwa maana ndani ya Azam FC.
Yes.
Mambo mawili hapo. Kuna brand ya Azam ambayo inajumuisha makampuni yote na club ya Azam FC ambayo ukubwa wa brand ya Azam ulipaswa pia kuonekana ndani ya Azam FC, na ukubwa huo unaonekana kwenye hayo mambo ambayo nimekutajia.
Yeah. Yes. Mm. Okay.
Hujawahi kusikia wakipata shida sijui ya usajili, hujawahi kusikia sijui wamefungiwa kwa sababu wanadaiwa fedha.
Yes.
Maana yake ni kwamba kwenye eneo la rasilimali Azam wamekuwa hawana tatizo lolote lile.
Yes.
Ukienda kwenye eneo la usajili, Azam wamekuwa wanasajili mchezaji ambao wao wanafanyaje?
Wanamtaka.
Wanamtaka. Na umeona makocha kadhaa wakubwa wamekuja kuifundisha Azam FC.
Yes.
Challenge imekuwa ni malengo ya Azam FC kwa ukubwa unaopaswa kuwa nao yamefikika.
Yeah.
Sasa ukishaenda hapo yamefikika, unaenda kwenye maeneo makubwa matatu.
Mm. Yes.
Unaenda kwenye management ambayo tumeisema tayari kwamba inawapa kila kitu ambacho wanakihitaji.
Yes.
Unakuja kwenye technical bench ambao hawa wana dhamana ya kuhakikisha kwamba kile ambacho management imekitoa kinafanya kazi sawa sawa kwenye pitch ili matokeo yafanyaje, yapatikane.
Yeah. Mm. Yapatikane, yes.
So ni maeneo mawili mpaka sasa hizi yamekuwa na shida. Eneo la kwanza ni technical bench ambao wanashindwa kudeliver kile ambacho management inafanyaje, inakihitaji, na eneo la kudeliver ni kwenye eneo la nini, la pitch.
Inahitaji.
Sasa swali limekuwa hapo, why? Je, ni uwezo wa makocha?
Mm.
Je, ni uwezo wa wachezaji? Ukisema uwezo wa wachezaji itakuwa inakukatalia kwenye baadhi ya maeneo na maeneo mengi.
Yes.
Kwa mfano ndani ya Azam FC kuna wachezaji ambao tayari wamekwisha vaa medali. Unamzungumza wachezaji kama kina Kibangala walishavaa medali.
Yes.
Wachezaji wakubwa kama kina Faisal Salum, timu ya taifa ya Tanzania, AFCON wamecheza.
Mm. Yeah.
Mchezaji ambaye ukichukua kwa wazawa sidhani kama kuna kiungo bora kama Faisal Salum.
Yes.
Nenda kwenye eneo la goalkeeping unamkuta Mohamed, sio?
Yes.
Nenda kwenye eneo la center back anayecheza pacha na Yannick Bangala, Fuentes Mendoza.
Mm. Mendoza.
Hebu sogea juu kidogo kina James Akaminko, kina Mtasingwa.
Yes. Yeah.
Nenda juu yake kidogo unakutana hata na kina Ever Meza. Sogea juu kabisa kule wamesajili kina Aliasane Diao ambao hawajapata nafasi, wamepata majeraha, hawaendelee kucheza.
Yeah.
Lakini kila sehemu alikuwepo Kipre hapa, badala wake amekuja
Diakite Cheickna.
Diakite. Unaelewa eh?
Yes.
Nenda pembeni ukutana na Jibril Sila, anatoka ligi ya Misri, anakuja kucheza ligi ya Morocco au Misri, anakuja kucheza Tanzania.
Yes. Yeah, Morocco, Morocco. Yes.
Ukichukua picha ya ujumla ya Azam FC kwenye uchezaji, kwenye ubora, utaweza ukajikuta unasema why Azam FC wanashindwa kufanyaje?
Yes.
Wanashindwa kufanikiwa.
Kufanikiwa.
So kinachobakia unagundua inawezekana labda ni uwezo wa mwalimu kutumia vitendea kazi alivyo navyo ndio havijawa bora. Mimi nilisema mapema wakati wamecheza mchezo dhidi ya APR, mchezo wa kwanza kabisa, nikasema Azam FC wanapaswa kubadilisha mentality.
Yes. Mm.
Mentality ya kucheza ligi ya mabingwa na mentality ya kucheza ligi ni vitu viwili tofauti, na hiyo haibadilishwi na mtu mwingine, inabadilishwa na kwenye eneo la kuanzia kwenye technical bench.
Tofauti.
Mwalimu anabebaje jukumu la kuwa psychologist wa kwanza?
Okay.
Mwalimu anabebaje jukumu la kuwa mzazi kwa wale wachezaji? Mwalimu anabebaje kuwa jukumu la kuwa kocha kwenye timu? Mwalimu anabebaje kuwa meneja kwenye timu? Mwalimu anabebaje jukumu la kuwa mentor ndani ya timu?
Ya timu.
Haya ni majukumu ambayo yanatakiwa yatengeneze kwa ajili ya activation ya akili na miili ya wachezaji, ili nishati ya kiakili iwe transformed kwenda kwenye mwili, alafu nishati ya mwili iende kufanya kazi uwanjani kwenye eneo la technical na tactical areas, kwenye maeneo ya mbinu pamoja na ufundi yaweze kuoperate sawa sawa.
Areas. Very sure. Yes.
Sasa ukiangalia Azam FC mchezo wa kwanza waliocheza dhidi ya APR, unakuonyesha walicheza kabisa, wanaonekana kama hawajui ligi ya mabingwa au michezo ya shirikisho inachezwa nyumbani na ugenini.
Ugenini.
Yani unaona timu imefunga goli moja alafu ni kama wanataka kurelax hivi badala ya kujua kwamba margin ya magoli mengi ndio itakayotengeneza nafasi kubwa ya wao kuweza kufanyaje kuvuka.
Kuvuka.
Wamekwenda Rwanda, wameshindwa kuhimili vishindo vya APR ambao ukiwaweka kwenye madaraja mchezaji mmoja mmoja, unaona Azam FC ni wakubwa kuliko APR, ingawa kwa umri APR ni wakubwa kuliko Azam FC.
Yes. Azam FC.
Sasa ukienda kwenye hayo yote unaanza kurudi nyuma.
Yes.
Je, Azam FC wameshiriki michuano hii mara ngapi? Mara nyingi, sio?
Yes.
Siku za hivi karibuni wakati Yusuf Dabo yupo alicheza. Unakumbuka Azam walitolewa na Bahir Dar.
Yeah.
Unakumbuka Azam FC walitolewa pia na wale wa Libya, walikuwa ni magoli matatu wanafungwa kule, magoli mawili wanakuja kushinda hapa.
Shinda hapa ya.
Mechi iliyo aliyepelekewa lawama nyingi sana Gato Gato walikuwa ni sikumbuki hivi,
Wametoka kidogo mara timu ambazo wanakutana nazo Zulful Hali.
sijui kwa nini imenitoka, lakini wametolewa kwenye michuano hiyo.
Yes. Yeah.
Ukiwachukua kuanzia hapo walipotolewa na Bahir Dar, hawa ambao nimekuwa nimewasahau kidogo, pamoja na walivyotolewa juzi na APR, unagundua malengo ambayo amepewa mwalimu kwenye technical bench inaonekana hajafanyaje, hajatimia.
APR, yes. Hajatimia.
Na hapa kuna walimu wawili, kuna Bruno pamoja na Yusuf Dabo.
Yusuf Dabo. Yes.
Bruno alikuwa anaonekana anasimama kama kocha mkuu kwa sababu ya sifa ambazo Dabo alikuwa anatakiwa azipate kwa kupata leseni A ya diploma A ya CAF.
Yes.
Lakini kimsingi ambaye amekuwa anaongoza kila kitu amekuwa ni Yusuf Dabo. Sasa kama ataondoka Yusuf Dabo, sina uhakika kama pia Bruno anaweza akabaki. Yaani kwa kile ninachokiona kwa jinsi ambavyo technical bench wamefanya kazi, sidhani kama Dabo anaweza akaondoka alafu Bruno akafanyaje akabaki.
Okay. Yes. Yeah. Akabaki.
Inawezekana pengine akabaki, lakini mimi nikiangalia kwa haraka haraka sioni kama Bruno anaweza akabaki na yeye, kwa sababu wote wamefanya kazi kama timu hii, kama timu moja.
Moja.
Unless otherwise kuna sababu nyingi sana za kumfanya Bruno aendelee kubakia alafu Dabo afanyaje aondoke.
Aondoke.
So ukiniuliza mimi kama ni sahihi kwa Dabo aweze kupumzika au la, nitakwambia mwalimu anapimwa na malengo aliyowekewa. Kama hujafikia malengo na kama haufanyi kazi kwenye falsafa ya timu inavyotaka na kama hakuna mawasiliano pia mazuri kwenye eneo lako wewe na watu wanaokufanyia kazi kwa maana ya wachezaji, hiyo ni rahisi sana mwalimu kuondoka. Lakini kitu mama kinachomuondoa mwalimu ni kutotimiza malengo ya msimu au msimu ambao umepewa.
Yeah.
Sasa leo kwa mfano Azam ametolewa kwenye ligi ya mabingwa.
Yeah.
Mchezo ambao unasema timu kubwa inapaswa kuonyesha kwamba umetoka kwenye ligi ya mabingwa unakuja kucheza kwenye ligi kuu, unatakiwa uonyeshe ukubwa wako wa kuonyesha ile reaction. Unacheza dhidi ya JKT Tanzania na bado unakuwa wewe ni almanusura kuweza kufungwa tena.
Yeah.
Unaonekana kama vile wachezaji wa hawako kabisa kwenye nguvu ya kupokea maelekezo kutoka kwako.
Yes.
So mimi nafikiri kwa sababu yaliyotokea kuanzia misimu mitatu ambayo nimekutajia,
Yes.
nafikiri anaweza kwangu mimi ni sahihi kwa mwalimu Dabo kuweza kupumzika.
Unaamini kile ambacho kinazungumzwa na wengi, watu wanasema kwamba Azam FC hawana mashabiki kama mashabiki wa Simba na Yanga, wanawapush wachezaji.
Yes, unajua hii lazima watu wajue, washabiki ni nyenzo muhimu sana kwa wachezaji kubebeshwa mzigo wa kiutendaji.
Yes.
Lakini haimaanishi kwamba ukikosa washabiki ile fan base kubwa, wewe mchezaji ulioko ndani ya club usijue uzito wa nembo ulioivaa kwenye kifua chako.
Yeah.
Kama una mchezaji wa namna hiyo, maana yake si mchezaji mkubwa tena anayetakiwa kuchezea kwenye timu yako. Leo tunazungumza timu kama Mamelodi Sundowns.
Yes.
Mamelodi sio wakubwa sana South Africa ukilinganisha na Kaizer Chiefs na Orlando Pirates, lakini inapofika hatua kwamba sasa wanabeba picha ya Mamelodi kwenye kifua chao, wanaiona Mamelodi Afrika Hawaioni Mamelodi kwenye eneo lao tu, pengine labda ni Pretoria kwamba iko hapa hapa, hapana.
Yes. Yes.
So hata Azam FC wachezaji pamoja na technical bench wanapaswa kujua wanapoivaa nembo ya Azam hapa kwenye michuano ya kimataifa, wanapaswa kuing'arisha Azam FC Afrika, na wala wasijione wamejifungia kwenye kile kieneo cha Chamazi.
Yeah.
So kuna transmission ya energy, kuna namna ambavyo energy inaweza kwenda kwa washabiki, kutoka kwa washabiki kwenda kwa wachezaji kwa sababu ya ile demand ambayo inakuwepo. Na umeona Azam FC sasa hivi kwenye eneo la kwa mfano la masoko wameendelea kufanya vizuri. Nikikuuliza leo, unaweza ukatembea siku nzima usione mtu amevaa jezi ya Azam FC.
Jezi zinavaliwa sana.
Umenielewa eh? Zamani ilikuwa ni ngumu kuona mchezaji mtu raia amevaa jezi ya Azam FC.
Ya Azam, yes.
Maana yake brand ya Azam FC kwa maana ile eneo la club inapenya, watu wanaendelea wanapenda vitu ambavyo vinatokea. Lakini ili kuongeza nguvu ya hiyo vitu viendelee kupendwa na watu watengeneze fan base kubwa, lazima matokeo kwenye pitch yafanyaje? Yapatikane.
Yapatikane.
Na kukumbusha, Mbeya City walipanda ligi kuu nafikiri msimu wa mwaka 2012.
Yes. Yes.
Walipopanda ligi kuu walikuwa wanafanya vizuri, ile akina Mwigane Yeya.
Yeah. Yes.
Ilikuwa wanapoenda kucheza kwenye uwanja wote, karibia nusu ya kiwanja au robo ya kiwanja unakutana nayo yote imegeuka rangi, imekuwa ni zambarau.
Hadi mimi nilinunuaga jezi.
Hadi wewe ulinunua jezi.
Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matokeo yalikuwa ni mazuri.
Mazuri, yes.
Na kukumbusha tena, Alliance FC walipanda ligi kuu, wakawa wanacheza mpira mzuri, hawana matokeo.
Yeah.
Kuna mtu alivaa jezi yake?
Hapana.
So mpira wa miguu ili upate fan base, watu wanataka kuondoa stress kwa sababu yeye unashinda. Leo timu kama Man City si timu kubwa kwenye mpira wa Uingereza.
Yes.
Huwezi kufanisha Man City na Arsenal, huwezi kufanisha Man City sijui na Liverpool, huwezi kufanisha Man City na Man United.
Yeah.
Lakini kwa nini watu wanavaa jezi za Man City? Ni kwa sababu watu wanaupiga mpira mzuri, watu wanachukua nini? Wanachukua mataji.
Mataji.
Kwa hiyo fan base inajengwa kwa mafanikio ya ndani ya kiwanja.
Kiwanja.
Hata kama unasajili vipi, lakini kama upate matokeo ushindi na kuweka makombe kwenye makabati yako, huwezi kusema kwamba wewe una timu kubwa.
Yes.
Leo timu kama Coastal Union Tanzania hapa ni timu kubwa, ishachukua ubingwa mwaka 88, lakini baada ya hapo hawajafanya kitu chochote.
Yeah. Yeah.
Leo kumpata mtu ambaye amevaa jezi ya Coast, ujue ni watu ambao wanatoka kwenye wengi ambao wanatoka Tanga, kwa sababu wana uzalendo na timu yao.
Yeah. Tanga huko. Sahihi.
Lakini tukizungumza Azam, wao kwa ukubwa wa uwekezaji waliofanya hawapaswi kuwa wanaishia kwenye hatua ambazo wanafanyaje, wanaishia. So kwa msingi wa swali lako, yes, fan base ina hiyo nguvu ya kutransform hiyo nishati ambayo inatengeneza demand kwa wachezaji kwa ajili ya kuwafurahisha watu, lakini haipaswi kuwa ndio sababu.
Yes.
Sababu ya kwanza inapaswa kujua ukubwa wa brand ambayo umeivaa kwenye kifua chako na uitendee haki.
Kwenye peji yangu ya Instagram ya Katalambula_25 nilimposti Yusuf Dabo, alafu nikaandika nini kifanyike kama solution kwa klabu ya Azam FC. Watu wengi walisema kwamba uongozi uondolewe, uwekwe uongozi mpya. Kwako wewe, solution kwa Azam FC ni ipi?
Unawapima viongozi kwa kitu gani? Kwa jinsi ambavyo wanacheza mpira.
Sahihi.
Yule nikuuliza swali, Jibril Sillah na alivyokuwa Rally Bwalya ya Simba, tofauti yao kubwa ilikuwa ni nini?
Yeah.
Kwa sababu Rally alikuwa anacheza kwenye eneo la katikati sana sana, Jibril anatoka akiwa anatokea pembeni.
Yeah. Pembeni, yes.
Lakini technical quality kwa sehemu kubwa wanafanyaje? Wanafanana. Na pengine Jibril ana kasi kuliko Rally. Sasa kama viongozi wamekuletea vitendea kazi, ni wajibu wako wewe kuweza kuvitumia. Na ukumbuke kuna mambo mawili. Kuna makocha ambao ni developers na ni utilizers, wale ambao wanaendeleza, wanatengeneza wachezaji wanakuwa bora, na wale ambao wanatumia. Kama wewe hauanguki kwenye eneo la kutumia wala kuweza kutengeneza na unapewa vitendea vya kazi vyote, huwezi kuwalaumu viongozi.
Yes. Okay.
Unawalaumu kwa kitu gani? Kama wangekuwa hawajafanya usajili sawa, wangekuwa hawatoi pesa watu wasajili sawa, ingekuwa wamekubana kwamba tunakusajilia sawa. Viongozi hao wamekupatia kila kitu, fanya unachojisikia, haupati matokeo. Unataka kuwalaumu kwa kitu gani? Viongozi hao wanatoa mishahara kwa wakati, wachezaji wanapata.
Yes.
Unawalaumu kwa kitu gani? Kuna mchezaji anadai.
Hakuna.
Kwa hiyo sasa ni swala la wewe. Hivi kumchukua kwa mfano, hebu nikukumbushe. Alafu utaelewa ninachokisema.
Yeah.
Unakumbuka Yanga ya Mwinyi Zahera ambayo ilipewa jina ya Yanga ya Bakuli?
Yeah, naikumbuka. Yeah.
Watu wanachangishana mpaka kwenye ukumbi, watu wanatengeneza, wanatafuta hela, na nakumbuka ule mchango ulifika kama milioni 900 na kitu hivi.
Yeah.
Lakini bado Zahera nakumbuka aliwahi kuzungumza akasema hata hizo pesa hazikutolewa zote.
Zote.
Yanga ile inakutana na Simba, Simba ya moto akina Emmanuel Okwi. Yanga golini yuko Beno Kakolanya.
Yes.
Wanacheza man of the match Beno Kakolanya.
Spirit uliokuwa unaiona kwenye wachezaji wa Yanga na spirit ambayo na ubora wa Simba, ulikuwa unategemea kwamba Yanga wacheze kwa spirit ile kwa hali ambayo ulikuwa nayo kiuchumi?
Mm. Yes. Hapana.
Unaweza ukapata hiyo picha, si ndio?
Mm.
Sasa kama kuna watu wanaweza kumotivate wachezaji kwa sababu ya jinsi ambavyo wanafanya kazi na walikuwa wanapitia changamoto, wewe sasa hivi una kila kitu alafu huwezi kutengeneza wachezaji wakawa kwenye hiyo hali, unataka kuwalaumu viongozi kwa kitu gani?
Mm. Yes.
So assessment
Mm.
lazima ifanyike kwenye maeneo yote.
Okay. Yes.
Kama kwa viongozi wametimiza wajibu wao, huwezi kuwaondoa. Ingekuwa viongozi hawajatimiza wajibu wao, wangesema bana wana wenyewe wafanyaje? Waondoke.
Waondoke.
Mwalimu ambaye kutoa lawama yote kwamba jamani kuna kitu hakifanyiki ABCD kutoka kwa viongozi.
Hujawahi kusikia?
Sasa wewe unawaondoaje? Yaani una disqualify vipi viongozi?
Shida ipo kwa wachezaji. Wachezaji wana shida.
Nafikiri watu hawapaswi kuwa na nidhamu ya uoga. Watu wanatakiwa waambiwe ukweli kwamba kwa jinsi ambavyo timu imesajiliwa kuna hiki na hiki na kiko sawa.
Yeah.
Hapo labda wanaweza wakasema.
Okay.
Unless otherwise, kama yapo mambo ya ndani sana ambayo sasa yako kwenye uongozi yanaathiri mtiririko wa kiutendaji kwenye technical bench pamoja na wachezaji.
Yes.
Na mimi naamini wachezaji wanahitaji mambo mawili tu makubwa.
Okay.
Wanahitaji stahiki zao na wanahitaji uhuru wa kimawasiliano kutoka kwao kwenda kwa viongozi kupitia kwenye technical bench, kupitia mameneja wao, ili kama kuna kitu kinawasumbua kiweze kufanyaje, waweze kusaidiwa.
Yes. Yes. Kusaidiwa.
Na sidhani kama umewahi kusikia mchezaji wa Azam FC akilalamikia lolote kama la kiuchumi na nini kwenye eneo lolote lile.
Yes.
Naam.
Shukran sana.
Karibu.
Kile ambacho wengi mlikuwa mnajiuliza kuhusiana na klabu ya Azam FC, brother Geoffrey Mwamnyanyi ametupa majibu. Lakini wale ambao mlikuwa mnasema viongozi waondolewe, nadhani amefafanua vizuri sana. Viongozi hawana shida. Bado salia hapa Data Sports TV kwa sababu hatujaishia hapa kuhusiana na Azam. Tutaendelea kuangalia ndani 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 ili tujue nini sababu ya wao mpaka wanaondolewa mapema kabisa katika michuano ya CAF Champions League, lakini huko nyuma katika michuano ya CAF Confederation Cup. Kubwa zaidi ni kuhakikisha timu zetu za Tanzania zinafanya vizuri katika michuano ya CAF, kwa maana CAF Champions League na CAF Confederation Cup kama yalivyokuwa mataifa mengine. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye brother Geoffrey Mwamnyanyi. Tulikuwa tukizungumza Azam FC na kocha wao Yusuf Dabo, nini ambacho wao watakifanya, lakini nyuma ya kamera ni Odo Nuru.